Alizaliwa mahala gani? Ni swali nimeishi kuuliza hapa na kujibu. Ndani ya Biblia. Nani anajua apate 1000 ya jioni kabla nifunge mkutano? Yesu alizaliwa mahala gani? Yesu aciarĩirwo ha? Unajua? Karibu sana brother. Karibu sana. Ako wapi? Namtaka yeye. Aje yeye mwenyewe. Njoo. Ehe. Nikishamuona ndio nimeridhika. Ehe. Kanzu alipata jana. Brother njoo, umesema unajibu. Njoo. Hapa, mama ungekuja mwenyewe. Hapana tumana. Kwanza baba akijibu napatia 2000. Akiniambia Yesu alizaliwa mahala gani napatia 2000. Mama, njoo. Huyo ametoroka. Bulaya anajua. Basi kuweni Waislamu. Sio kuimba tu Mary's Child.
Kuna watu wainua mikono huko.
Ah, twende huko. Yule anajua pale. Nenda pale Mulume.
Iko hapa.
Huyu. Mary's Child Jesus Christ was born on Christmas Day. Nĩndonire ngaritha nĩndonire ngaritha nĩndonire ngaritha mũthenya wa thigũkũ. Ngari icio ciathiaga kũ, ngari icio ciathiaga kũ, ngari icio ciathiaga kũ mũthenya wa thigũkũ. Ciathiaga Jerusalem, ciathiaga Jerusalem, ciathiaga Jerusalem mũthenya wa thigũkũ. Lola waliho, Lola waliho, ni Mariamu na Yosef, ni Mariamu na Yosef, Mariamu na Yosef mũthenya wa thigũkũ. Takbir!
Bado bado.
Mwanaume anasikia raha. Patiana maiki huko. Brother, unaitwa nani?
Ah, naitwa Gerard Michugu.
Yesu alizaliwa mahala gani?
Bethlehem.
Hiyo ni nchi. Nimeuliza mahala gani? Unaweza zaliwa Maria nini? Maua Igembe Chemist, Maua Endio Shams, Maua msikitini. Alizaliwa Bethlehem mahala gani? Ndoria aciarĩirwo ha? Ndinoria aciarĩirwo kũ? Afanye Kikuyu beta.
Inamanga.
Haya, mzee huyo. Huyo
Ah, mzee amekuja mwenyewe.
amekuja wenyewe, anajua jibu.
Pesa nazo.
Ukiguza tu pesa basi utapata wote.
Pesa.
Teremka chini. Habari mzee.
Jema.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Nami naitwa George.
Unaitwa George. George,
Yes.
Yesu alizaliwa mahala gani?
Bethlehem.
Najua ni Bethlehemu mji. Nimeuliza sehemu.
Nazareth.
Nazareti bado ni mji. Ha! Specific place where Jesus was born. Sio kuimba I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Aciarirwo ha?
Mwalimu, ungewaambia vizuri, police station, hospitali, sehemu kama hizo, sokoni.
Ndio sokoni, ibadani,
Manyata ya ng'ombe.
wewe. Takbir. Yesu alizaliwa kwenye manyata ya nini? Amejua. Nani anasema anajua? Ina maana hao wote jawabu yao moja. Ah, huyo anajua mkono, hebu mpe. Huyo amesimama hapo, usiondoke. Usiondoke. Wewe mama manyata ya ng'ombe umekaribia. Wakati nafungua ungekuwa karibu ningekupa chai.
Alizaliwa mahali kunaitwa Manga na English, mahali ng'ombe inakulia kwa mahali kumetengenezwa, mahali kunawekwa nyasi ya ng'ombe.
Ile kitu naweke yako inakatakatiwa dhara.
Akalalishwa hapo.
Ah. Hii Waislamu tutakosa nauli. Hao watu wanataka kubeba pesa yetu, tutaenda na nini? Hawaoni mtihani huu. Msomaji, hebu tuwaweke sawa.
Mwalimu,
Tuwaweke sawa, wasije wakasema hao Waislamu wamefunga lakini bure waongo. Wametudanganya, watatupatia na uko na jibu. Haya, na inaitoka kwa Biblia. Ah!
Mzee hapa anasema Yesu alizaliwa Kapernaum. Umesikia hiyo?
Kapernaum.
Oh, uria ambatĩire igũrũ agĩthiĩ matu-inĩ. Yesu alipandia kwenda mbinguni Kapernaum. Wakati alikuwa akitembea na wanafunzi wawili, wakawa wanaulizana. Yesu akauliza, ni mambo gani haya mnazungumza huku mnatembea? Akasema, kweli wewe ni mgeni tu katika nchi ya Nazareti, katika mji wa Israeli. Tunaongea mambo ya Yesu wa Nazareti, mtu ambaye alikuwa nabii ambaye walimuua. Yesu anashangaa, anazungumza nao, anamwambia Yesu aliuliwa na yeye yuko nao hapa. Walizibwa macho wasimuone, ilikuwa ni Kapernaum ndio Yesu alipandia mbinguni, lakini sipo alizaliwa. So pole brother, teremka chini, tuwape. Unajua wengi wamezoea kuimba nyimbo. Unasikia adwa mwathani maua na tawa na adwa shaitani maua na duma lilie liduma ekwina na kebedete. Alafu kuna moja zaidi, kuna moja nikipita hapo nikienda kwa roji naisikia kwa baa ndani ya wimbo, ndani ya kanisa.
Naam.
Unajua inaimbwaje?
Hebu tukumbushe.
Unaijua inaimbwa nini?
Hey.
E moyo Jesu, e moyo, e moyo Jesu, e moyo, e moyo Jesu, e moyo, nokĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo.
Aha.
Atonyaga thĩinĩ wa tũcũcũ, agacusha ũcũcũ ũgathira, tũcũcũ tũkarũgĩra Jesu, nokĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo. Jesu inaimbagwo hata kwa baa ndani ya kanisa. Hatari. Soma andiko
Luka 2:6.
Luka 2:6.
Ikawa katika kukaa huko
Ikawa katika kukaa huko Mariamu,
siku zake za kuzaa zikatimia,
siku za Mariamu za kuzaa zikatimia,
akamzaa mwanawe kifungua mimba,
Mariamu akamzaa mwanaye kifungua mimba.
akamvika nguo za kitoto,
Angalia mzee, Yesu amezaliwa, amevalishwa napkin, maana pampers kulikuwa hakuna, ya hata ni madangali, maana hata napi zimetengenezwa siku hizi. Akavalishwa madangali. Ehe, teremka chini,
akamlaza
akalazwa.
katika hori ya kulia ng'ombe.
Pe maiki mzee, umepata?
Nimepata.
Unafahamu Kiswahili? Yesu alizaliwa sawa, akavalishwa nguo sawa, akalazwa kwenye hori ya kulia nini?
Hiyo nyashi
Kumbe pale Yesu alifanya nini?
amelazwa,
Alizaliwa wapi ili aje alazwe pale? Unajua Kiswahili mzito, ndio hawaelewagi. Pale mtoto alilazwa tu, na alilazwa pale kwa sababu alitafuta nyumba za wageni wakakosa.
alilazwa chini ya mti wa tende.
Hivi nauliza, kuna mtu ako na swali? Kuna mtu kwanza, hata sio swali, kuna mtu anataka kusilimu? Maswali ya nini saa hii watu wasilimu? Kuna mtu anataka kuwa Muislamu? Huyu mzee wangu yuko hapo nyuma, hebu mpe maiki huyu amesimama nyuma. Huyu mwenye white, mpe maiki tu, huyu brother huyu. Huyu ni rafiki yangu, amekuwa kwa mkutano kwa muda.
Mimi niulize nzuri isipokuwa yako.
Habari ya leo? Mimi niko salama na kuona kila siku kwa mkutano.
Nakujanga kweli.
Hii mkutano unaiona vipi?
Mkutano inaendelea tu juu mnaendelea.
Unaiona ni nzuri ama ni mbaya?
Mkutano si mbaya juu mnaendelea na mnahojiana.
Ehe. Ukiulizwa ungetaka tuendelee na mkutano ama twende?
Nikataka muendelee ndio watu wapate kufahamu.
Wakristo wangapi wangependa tuendelee na mkutano? Hao ndio Wakristo. Takbiri. Waislamu wangapi wangependa tuendelee? Allahu akbar. Saidi wasemaje? Hebu patie. Huyu ndiye amiri mdogo wa kundi. Wasemaje amiri mdogo wa kundi? Tu apply permit tena ama twende?
Najua rai ikishapita ya mtu mmoja hawezi vunja.
Ndio.
Hebu Waislamu wangapi wanasema tuendelee? Imepitishwa hiyo.
So sijui